Guys, by my name is Alan the Wise. Karibuni tena katika channel yetu ya Teknolojia ya Nafsi. Leo nitazungumzia mambo yaliyoweza kunifanya mimi kutambua siri nyingi za ulimwengu huu na ulimwengu mwingine, wa kiroho na huu wa kimwili. Ilikuwaje? Yani hiyo elimu ilitokea wapi? Yani kiufupi hivyo. Nilitembea kizani kwa muda mrefu ambako tunajua kizani siku zote sheitani ndo mtu wa kwanza kutupaga mkono kwamba chukua nguvu, tulipize kisasi, tutafanya hiki, tutakupa nyumba, gari, nini, shanala. Ila nilipokuwa pale kizani, sheitani alipojaribu kunipa mkono kwamba atanipa vitu vyote, nguvu, pesa na kila kitu, pale mimi sikuweza kukubali chochote, nilibaki nikimtazama. Yaani kwamba ndio naungua, niko kizani. Unajua unaweza kuwa umekaa siku mbili hujala, ujue hata life, yani unajua tu maisha yako mbeleni yanakwenda vipi guys, yani sema ndo maisha yanavyoenda. Sasa kila binadamu anakuwa kuna sehemu kuna alipopitia, tunatofautiana tu maumivu yalokuwa katika hiko kiza ulichokuwa nacho, umepitia yani maumivu kiasi gani. Ila kila alikuwa akinipa mkono nikawa namwangalia, afu nikawa nimebaki, yani kuna ubavu wa shetani huku Mwenyezi Mungu na niko katikati. Na unajua kizani manake binadamu hapo ashanitendea mengi ambayo sikuyapenda kwa ubavu wangu, ambao watu niliamini nitakuwa nao mpaka dakika za mwisho, wote wamenitenga. Kwa na wengine ikawa kabisa hawajakutenga, ila kaona kabisa tunapoelekea sipo. So ili amani iwepo, like tufanye maisha mengine. So sikuweza kuwa ubavu wa giza ama mwanga, nilikuwa niko katikati. Ila hapo katikati ni kizani, kwa sababu yani tuseme hujakata tamaa maisha, ila yani haujali kitu ukipate usikipate, haujali, ila pia uko unaendelea kupambana ili ujitoe hapo. Ushanielewa hapo? Kwa sababu ukikata tamaa maana yake nafsi yako wewe imeshavunjika, maana yake tena basi tena. Yaani kwamba maumivu hayakuumizi tena, ila bado unaendelea kupambana, ila upo kizani. Alafu kizani siku zote kunakuwa kuna hasira, kwa sababu kile kiza muda mrefu kizani, maana yake unatembea sehemu ambako hujui unapokwenda na hujui kama kuna mwanga ama unazidi kwenda kizani zaidi. So pale ilifika stage nilikaa kizani mpaka nikapata amani. Yani ulikuwa natembea kizani, nikafika stage nikakaa chini kwanza, yani nikatulia tu, afu nikawa naangalia tu maisha yanapoenda, like nikipata chance ya kuendelea kupambania nachokitaka na kipambania, ila maisha tena hayaniendeshi, ila nimebaki kuwa nayatizama tu jinsi yanavyoenda. Okay, Diamond katoa nyimbo mpya, okay nani, ila nimefocus tu na kile ninachotaka kukijenga tu. Kwa maana yake hapo kilichokuwa natokea, maana yake hauna chuki sawa, kwa sababu bado hujamchagua shetani, ila pia hauna mwanga kwa sababu upo katikati, yani uelewi uende wapi. Ndio hapo kizani penyewe hapo. Hapo ndo kizani penyewe. So at the end of the day, mwisho wa siku ndo nikaanza kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu na sauti za malaika wake, kwa sababu palikuwa ni pametulia kiasi kwamba shetani yake sasa kuja kunipa hasira, labda mtu kuambia atakusaidia kufanya hiki kufanya kile, labda afu wenyewe unajua, yani sikutaka tena, yani nguvu ya kuweza kufanya chochote, yani like mtu ananifanyia ubaya kurudisha ubaya, yani hivyo. Niko tu katikati natizama tu jinsi ulimwengu unavyoenda. Umeona? Ni kipindi ambacho naweza kusema unakuwa, nikisema sina hisia itakuwa hapana, maana kama mimi napenda sana watoto, napenda wanyama na napenda kusaidia mtu ambaye naona yuko katika shida ambayo mimi naweza nikamsaidia kwa design fulani, hata kwa maneno tu. Umeona? Kwa hiyo yani ndio maana sikuwa kizani, sikuwa mwangani, nilikuwa niko katikati tu, yani hamna uhusika ule nilouvaa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa niko Katikati, ndio hapo kizani. Na hapo nilipokaa, nilipochagua kukaa na kukaa na kukaa, ndio nikaanza kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu sasa hapo na malaika zake. Alan, fanya hiki. Alan, iko sio iko, fanya hiki. Alan, Alan, Alan. I was like, damn, kumbe. So ndio maana unakuta baada ya kutoka kizani afu kuchagua mwanga, kwamba yani unakuja kuona kioo kubwa sasa vile vitu vyote ulivyopitia, kwamba at last kumbe Mwenyezi Mungu kote ulikuwa unitesi, ila ulikuwa unanielekeza niweze kutua sehemu fulani. So yani kwamba kila mtu lazima kuna kipindi fulani utapitia, yani kwamba ili uweze kuamka na kujitambua na kuweza kuona ulimwengu kama vile Mwenyezi Mungu alivyouumba, inabidi kwanza ujikubali wewe na madhaifu yako yote, na usijifananishe na watu. Yani jikubali wewe, like umetosheka, umetosheleza, yani uko good mwanangu, sawa. So najua watu wengi sana tuko hapo kizani, wengine washachagua upande wa shetani, wengine bado. Ko nahisi kama hii story fupi ni naomba nizungumze, kuna watu wanaweza wakawepo hapo mahali ambaye pia yuko kizani, sawa, labda yeye kabisa hata kupambania ndoto yake ameshakata tamaa kabisa maisha. Like bro, yani wewe endelea kusonga mbele, just keep on moving, ila usiendeshwe na hasira. Yani unaweza ukawa uko kizani ila usiwe mtu wa kiza, sawa. Kwa hiyo hata kama uko kizani, basi usiruhusu hasira yako ikuendeshe. Mawazo yako, jaribu sana mawazo yako yawe positive, mawazo ya kujenga sana na kufikiria kwamba unaweza kawa leo umelala una 1000, usikae sasa kuanza kesho kwamba hii nitatumia sasa huko usiku kwamba jero nitapanda daladala, labda jero nitakula mchana itajulikana. Usiweke hayo mawazo. Yaani kama ukifikiria fikiria basi asubuhi kesho nitakula chai 2000. Yaani tengeneza fikra njema. Dakika ya mwisho utaona kila kitu kinaanza kufunguka, kwa sababu vingi tunavyovifunga ni kwamba sisi kujiona kwamba hatujatosheleza, yaani kwamba ni kama ni wadogodogo afu wengine ni wakubwa, yani hivyo, yani labda kwa sababu mtu una kipato kidogo ama whatever. Ila kumbe cha kwanza ya kusababisha wewe kuonekana uko vipi ama wewe ni nani ni jinsi wewe unavyojitambua kiundani. Kwa mara nyingi mtu utakuta unaishi maisha ambayo si uhalisia wako. Yaani unakuta kipawa chako na uwezo wako na nguvu ambayo Mwenyezi Mungu amekupa ni kubwa na ni kubwa mno. Kwa hiyo hivyo vitu utavionaje? Utaviona baada pale ya kujikubali kwanza wewe ni nani, kwa yale madhaifu yako yote yakubali. Ndio utakuja kugundua Mwenyezi Mungu amekiweka nini ndani yako. Ilo hivi unavyohangaika kuvipambania mara nyingi vya nje sio wewe, ila ni kupambania uonekane vipi kwa binadamu ambao wa nje wanaokutazama, ambao yani ndio anaweza kawa na msaada na wewe kwa kukusaidia chochote kitu, ila hana msaada kwa lengo lako wewe kujitambua ni nani na umekuja kufanya nini kwenye maisha sasa hivi. So my people, pambana ama tupambane, tu focus, jikubali wewe ni nani. Ukipata muda wa kukaa hivi ukaanza mambo uliyofanya maovu ya nyuma yanaanza kuja kichwani, usiyakimbie, kaa nayo, kwa sababu wewe sio tena huyu mtu, wewe ni mtu mwingine, kwa sababu kila kitu kinaanzia na wewe, maamuzi unayochukua mbeleni. Sawa. Kama utakumbuka labda niliacha pombe 2024 mwezi wa 10, inabaki kuwa ni kumbukumbu tu. Wewe ni mlevi, sio? Wewe ni sio? So my people, tunaomba tuamini ili tuweze kupokea vitu mbalimbali kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kwenye ulimwengu. Na imani zetu watu wengi sana mizeko ubavu wa kushoto. Anza kuitibu imani yako na kuirudisha sehemu sahihi. Sawa. Tafuta amani kizani, pale ambako uko wewe na wewe na madhaifu yako yote.
Ukiipata amani pale, basi boom, kila kitu kinabadilika. Like mtazamo wako utabadilika, vitu ambavyo vilikuwa vinakuumiza moyo, yani taarifa na hisia zote zita sink very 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 great. So kuwa wewe, like umeona the way mimi ninavyo record these videos, sipangilii kwamba nitazungumza hiki na kile. Mara nyingi hata mada umeona, na nilijaribu, kuna video moja tu ndio kuviandika ili kidogo niweze kuvikumbuka vipengele, ila tupende sana kuwa sisi, yani kuwa wewe tu automatically, kwa sababu unavyo act unatoka kwenye uhalisia. Ila unavyokuwa wewe, kumbuka unachokipitia wewe, kuna mtu ambaye pia anakipitia, anakosa tu mwongozo, anakosa kujua kwamba hayuko peke yake, tuko wengi. Like yo bro, we are together here, tuna move wote pamoja, sawa. It's not simple but tuna move pamoja. Kwa hiyo ukikaa hapo kizani, ukiipata amani hapo kizani, usipochukua mkono wa shetani ambaye ni hasira na kurudisha maovu kwa maovu, rudisha maovu kwa mema, ndio hapo utaipata hiyo amani kizani. Ushanielewa amani iko vipi kizani? Maovu rudisha kwa mema, hapo ndo kuna amani kizani, na utagundua nguvu gani ambaye Muumba amekuwekea ndani yako, ulimwengu umekuwekea ndani yako, utakuja kuvigundua. Kwa sababu ukishajikubali wewe ni nani, unarudi utotoni. Unajua utotoni pale unakuwa na nguvu ya kila kitu, nyoka hizo kuzuru nini, yaani kwa sababu unakuwa uko pure. Yeah, hilo ndio neno ambalo nilikuwa nalitafuta. Unakuwa uko pure, na unavyokuwa uko pure, basi ulimwengu una align na wewe. Unaweza unachokifikiria ndio jinsi ulimwengu mara nyingi itavyotengeneza kesho yako. Japo ulimwengu na kalenda yake, kwa hiyo ukitaka kupeleka mambo haraka ndo bado utakuwa umechagua tena ubavu wa shetani. Shetani kwa sababu atakwambia nitakupa sasa hivi hiki na hiki na hiki, ila Mwenyezi Mungu atakupa step by step, atakufunza. Umeona hapo kizani, kiza kiko hivi, umejifunza. Maanake kukaa kizani hadi kuweza kupata amani kizani, maanake umejifunza kila kitu, hauendeshi tena na naweza kusema kiburi. Yeah, kiburi. So my people, be wise and let's keep on moving. Like I don't know what to say, but okay, namba yangu ni 0717, no, I'm sorry, 0773 873 900, 0773 873 900. Okay my people, hiyo ndo namba inapatikana WhatsApp, normal calls na message, na namba moja tu. Okay, thank you my people. Love you guys.